E bana, katika hizi na zile tunajua kabisa kuwa kuna maisha fulani ambayo unaweza kuyaishi, lakini unajua kabisa kuna sapoti kubwa kwenye maisha ya kila mtu. Ndugu yetu Diamond Platnumz kwa siku leo, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story unakutana naye live bila chenga, na maisha ni kwamba mtu yote ambaye anamposti, ukifuatilia vizuri na takwimu zangu zinaonyesha kabisa watu ambao wanapostiwa na yeye wanaongeza followers mmoja, wawili au watatu. Kwa analysis ambazo nimezifanya au tafiti ambazo nimezifanya, wana sapoti kubwa sana. Mtu yote ambaye unaweza kuona amepita kwenye status au Insta story ya ndugu yetu Diamond Platnumz anapata value kubwa sana na anapata attention kubwa sana kwenye jamii na watu wanamjua kwa ukubwa, kwa sababu ile ni peji kubwa sana ndani ya Tanzania. Ukiangalia vizuri sana unaweza kutazama kwa jicho la tatu ukaona kabisa bana, ndugu yetu anaongoza na followers wake 18, naweza kusema milioni ambao yupo nao mpaka sasa hivi. Lakini ukija kuangalia vizuri sana unaweza kumuona kabisa jinsi ambavyo anasupport watu mbalimbali. Tumeona akiposti nyimbo mbalimbali, lakini challenge mbalimbali za madansa nao pia wanaongeza followers. Sasa ukitazama vizuri sana unaweza kuona kuna namna fulani ambayo anafanya supporting. Siku ya jana pale bungeni bana, walikuwa na mnyima na kusema kuwa hairuhusiwi kusuka dread, lakini pia watu ambao wanasuka ikaleta mzozo mkubwa sana. Na siku ya jana pia nimeangalia kipindi cha jana na leo kwenye media ambayo anaiongoza yeye, ndugu watatu walioko pale, ndugu yetu Oscar Oscar, Baba Levo, walizungumza kwa mapana sana kuhusiana na swala zima kuwa kama serikali wanataka kuinvest nguvu kwa watu ambao wanasuka, watafute watu wasiojulikana kwanza, alafu baadaye ndo waje washughulike na watu ambao wanasuka nywele. Sasa mimi hapa nimelitazama kwa jicho la tatu nikaona kama serikali fulani hivi inataka kuingilia sanaa, lakini kuwa hakuna haja ya kuingilia sanaa kwa sasa hivi, kwa sababu sanaa imechukua nafasi yake na sanaa ni kubwa na inachukua nafasi yake kwa ukubwa wake. Ukiangalia vizuri sana sanaa ambayo sasa hivi inaelekea, unaweza kuangalia mziki unapanda kila siku. Tunamuona Abigail Chams yupo Marekani kule kwenye tuzo za BET, lakini wasanii wetu wengi sana ambao wanazidi kufanya makubwa siku hadi siku ili kuhakikisha kuwa maisha yanazidi kuwa mazuri. Hilo ni jambo la msingi sana. Unaweza kujiuliza hili linakuwaje, lakini mimi naweza kukwambia kuwa ni jambo rahisi sana kama serikali pamoja na BASATA wakiamua kuwapa vijana nafasi, kwa sababu hii ni ajira ambayo haihitaji serikali waingilie kati, ni mtu tu afanye mziki wake alafu baadaye uende kwenye jamii na watu waupokee kwa ukubwa. Hilo ni jambo ambalo mimi naweza kusema kuwa ni jambo la msingi sana. E bwana, hii ndio Zoa TV. Hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Mdogo mdogo tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa sana tena sana. Yamkini kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafikiria, lakini ukizidi kuwa mwanafamilia hapa kuna story nyingi kale ambazo nitazidi kukusogezea siku hadi siku na maisha mengine yatazidi kuwa poa sana tena sana. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia, bonyeza alama subscribe hapo chini, alafu tuendelee kujenga familia yenye nguvu.